Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga Godwin Gondwe ametoa onyo kwa wananchi ambao wamekuwa wakifanya vitendo vya utapeli katika minada na masoko wilayani humo kuacha mara moja. Akizungumza kwenye uzinduzi wa mnada mpya wa mifugo katika mji mdogo wa Mkata wilayani Handeni, amesema kuna watu wamekuwa wakiibuka kwenye maeneo hayo ya kibiashara na kutapeli.
Usisubirie mpaka mwisho wa bajeti ndio ukata asilimia 10 fedha zote zimekuja. Kidogo kidogo hicho hicho tupate, tuwaletee wananchi wa halmashauri ya wilaya, tugawe fedha asilimia 10, tuzisubiri. Na hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na hii kwa sababu ni sheria tuisimamie ipasavyo.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Handeni William Makufu amesema matarajio yao kama wafanyabiashara watajitokeza kwa hatua za awali wataweza kukusanya milioni 1 kwa kila wiki, sawa na shilingi milioni 4 kwa mwezi kupitia mnada huo ambao utafanyika kila Jumatatu.
Lakini kama ameuza ni lazima alipe ushuru wa halmashauri. Hatutatumia mzabuni, tutakusanya fedha wenyewe. Naomba mnielewe, asitokee mtu akasema ana zabuni ya kukusanya ushuru wa mifugo hapa. Tutajipanga sisi wenyewe kama halmashauri, tutatafuta watu wazuri ambao tutawaajiri wafanye kazi ya kukusanya ushuru wakishirikiana na watendaji wa vijiji.
Mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Handeni Asmani Malunda amewaombea wafanyabiashara wadogo kwa mkurugenzi wasitozwe ushuru kutokana na mitaji yao kuwa ni midogo.
Serikali yetu ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi imesema akina mama wale wafanyabiashara wadogo wadogo wasishikwe ushuru. Mimi niombe hapa hawa kina mama wauze bure, kwa sababu ndio ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mfanyabiashara wa mifugo wilayani hapa John Watai amesema kwa kuwa wamekubaliana na serikali kutatua changamoto za mnada huo watapeleka mifugo yao.
Vitu vya kuboresha hapa, nafikiri kwanza kitu cha kuangalia ni mpangilio wa wafanyabiashara kama wafanyabiashara. Mpangilio kwa mfano ya kuna sehemu ya vinywaji inatakiwa itengwe, sehemu labda ya magenge itengwe, sehemu ya mabucha itengwe, na vitu vya kuboresha kwa mfano kwa wafanyabiashara wa ng'ombe inatakiwa tufanye kitu kimoja. Tunapoleta mifugo tunaomba tuanze kwa kufanya biashara bila masharti magumu.
Ni uzinduzi wa mnada wa mifugo katika halmashauri ya mji wa Handeni ambapo unazinduliwa upya baada ya kufungwa kwa changamoto zilizopita. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.